Vimekuwa ni vitisho tu, lakini sasa tume ya kuwaajiri walimu TSC inasema kuwa ifikapo mwisho wa mwezi huu walimu ambao bado wanashiriki mgomo hawatapata mishahara yao.
The payroll will be closed on 18th September 2015, and those who wish to report back to work may do so, but will only be paid for the days worked. Teachers who will not have heeded this call by 18th September 2015 will be removed from the payroll.
Wala si hayo tu, wana mengi ya kutilia maanani, kwani TSC inasema kuwa watakuwa wameondolewa kwenye orodha ya mishahara.
It will no longer be possible to pay teachers who miss work and are not going to earn a salary. No work, no pay.
Ila muungano wa walimu KNUT unasisitiza kuwa hivi ni vitisho tu, mwenyekiti Mudzo Nzili akisema kuwa walimu hawatarudi kazini kwa vitisho, madai yao yakisalia yale yale, nyongeza ya asilimia kati ya 50 na 60.
Hatuachilii hapa tuliposhika, hatuachi na hatuachilii mpaka tusikie mlio wa pesa katika akaunti.
And if the same Supreme Court ruled that they are supposed to rule us, who are they now to say no? Who are they to say no?
Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge wakimwandikia kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ili kuanza hatua za kufanya bunge kurejelea vikao kwa dharura kujadili suluhu mwafaka ya mzozo huo.
Ndiposa tuyatoe haya mambo kule nje, tuyalete ndani ya bunge kuyasuluhisha. Bunge ndilo linapitisha budget ya kitaifa. Bunge ndilo lilipitisha tume ya mishahara Kenya. Bunge ndilo lilipitisha tume ya kuajiri walimu TSC. Bunge ndilo lilipitisha waziri wa elimu. Na kwa hivyo haya mambo ni vizuri sisi wenyewe tuyachukue.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu William Ruto wamepuuzilia mbali uwezekano wa walimu kupata nyongeza hii, wakisema kuwa hakuna fedha. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.